Mheshimiwa mgeni rasmi, hili ni tukio adhimu kabisa katika sekta ya afya, kwani maradhi haya matatu ambayo tunazungumzia leo kwa lengo la kwenda kuyaondoa kabisa ni maradhi ambayo yana mchango mkubwa sana katika nchi mbalimbali duniani, na kuna nchi nyingi ambazo zinachukulia haya maradhi kama ni public threat, ambayo pia ni sehemu ya public health importance kwenye nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa Zanzibar nayo tumeona kwamba tulichukulie hili jambo, haya maradhi ya matatu, kwamba ni public health important disease, na kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kuyaondoa kabisa ili yasiendelee kuleta athari katika sekta mbalimbali ikiwemo kiafya, lakini hata kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wataalamu hapa wataweza kunithibitishia, lakini kwa taarifa ambazo nilizokuwa nazo, maradhi haya kwa mfano HIV kwa data za dunia ina contribute about 9% ya watoto ambao wanazaliwa na maradhi ya HIV. Sasa 9% ukiangalia ni asilimia kubwa ambayo tuna kila haja, kila sababu ya kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunaipunguza kwa nguvu zetu zote na kila mmoja kwa nafasi yake. Tunafahamu kwamba jumuiya za kimataifa zimeshatengeneza miongozo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya kuondoa maradhi haya matatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii integration ambayo tunaiona hapa na approach ambayo tunaiona hapa kwenda kuondoa haya maradhi ya aina tatu yatakwenda kuhakikisha kwamba huduma hizi zinatolewa kwenye efficiency way, in affordable way, pamoja na quality nzuri ya kuboresha huduma za mama na mtoto, yani reproductive, maternal and child health.
Aidha, shukrani za dhati vile vile ziende kwa wafanyakazi wetu wa Wizara ya Afya na wadau wetu wote kwa kazi nzuri wanaoifanya hadi kufikia hii leo ambapo tunafanya uzinduzi huu, uzinduzi wa mkakati wa kutokomeza maambukizo ya maradhi ya ukimwi, homa ya ini B, kaswende kutoka kwa wazazi kwenda kwa mtoto mwaka huu 2022 2023 kwenda 2025 2026. Kwa kweli hii ni hatua muhimu sana, kwa sababu watoto wetu ndio taifa letu. Kama watoto hatukuwatunza, basi hatutunzi taifa letu. Kwa hivyo hili ni swala muhimu sana, na kwa vile Mama Mariam linamgusa sana swala hili, amekuwa kweli ni champion wa swala hili, na tunamshukuru sana kwamba amejitoa na amekuwa mbele kabisa katika kupigania swala hili la kuondoa kabisa, kutokomeza maradhi hayo matatu ambayo kwamba yanaathiri sana watoto wetu. Ndugu mgeni rasmi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ikiongozwa na wizara na taasisi zake imewekeza kwa miaka mingi kudhibiti maambukizo na kuwatibu watu wote wanaoishi na maradhi haya matatu ambayo ni thakili sana. Mafanikio makubwa sana yamepatikana kupunguza kasi ya maambukizo mapya na kuwatibu wananchi wote wanaoishi na maambukizo hayo. Lakini licha ya jitihada zote hizo, bado wananchi wanaambukizwa na maradhi haya hatari na kusambaa kwa kasi. Maambukizo haya yanatokana na vishawishi mbalimbali ambao kwamba kwa kweli vinahitaji jitihada kubwa sana ambazo hivi sasa tunazichukua, lakini kwa leo hapa ndio tunazindua rasmi mpango mzima wa kuweza kukabiliana na suala hili. Kwa hiyo basi serikali ya Zanzibar imekubali ushauri wa Umoja Mataifa kupitia taasisi zake na taasisi nyingine za afya duniani kutokomeza kabisa maradhi haya kuanzia Zanzibar na duniani kote, ili asiwe tena tishio la afya ya jamii kufikia mwaka 2030. Our government is fully committed to work with stakeholders for the achievement of zero hepatitis B, zero HIV, and zero syphilis. It is possible and we can make it. Let us do that. We're working hard in the elimination of malaria. At the moment, we are below 0%. And in our new program, we're going to make sure that it will be zero malaria in Zanzibar in these 5 years to come. We want to reduce maternal mortality, and this is our challenge now. We have to work together, and I believe that this step which we are doing today, it will help us in mother and child mortality reduction. It's very important. Dr. Sada, mgeni rasmi, ningependa pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana Shirika la Umoja wa Mataifa la Kudhibiti Ukimwi Duniani, UNAIDS, kwa kutupatia msaada wa fedha na vile vile utaalamu wa kujenga mazingira ya kuandaa mkakati huu utakaozinduliwa baadaye na wewe mgeni rasmi, kwa niaba ya Mama Mariam Mwinyi. Pia nachukua fursa hii adhimu kupongeza uongozi wa Wizara ya Afya, wajumbe na wanakamati wote walioshiriki katika namna moja au nyingine katika kusimamia na kufanikisha utengenezaji wa mkakati huu. Na kwa niaba ya Wizara ya Afya, kwa niaba ya Serikali ya Zanzibar, nawaambieni hongereni sana sana sana. Mkutano mmeuandaa vizuri, maonesho mwanana. Nasema kwa mimi Waziri wa Afya, mmenavya uso. Asanteni sana.
Nachukua fursa hii vile vile kuwashukuru nyote kwa kuacha shughuli zenu na kuja kuungana nasi katika shughuli yetu hii ya uzinduzi wa mkakati wa kitaifa wa kutokomeza maambukizo ya maradhi ya ukimwi, homa ya ini B na kaswende kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, takwimu ambazo zimewasilishwa na mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya juu ya hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, homa ya ini B na kaswende, homa ya ini na kaswende, zinathibitisha kwamba maradhi hayo bado ni tishio kwa nchi yetu hapa Zanzibar. Ubaya zaidi kwamba maradhi haya ambayo yanamgusa mtoto moja kwa moja kupitia kwa mama mwenye maambukizo hayo wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na wakati wa kunyonyeshwa. Maradhi haya matatu ya ukimwi, homa ya ini B na kaswende yametuathiri sana duniani pamoja na hapa kwetu Zanzibar. Kwa umoja wao, maradhi haya yanapunguza nguvu kazi za nchi ikiwemo Zanzibar Kwa kudhoofisha afya za vijana ambao ndio tunaowategemea katika uzalishaji wa rasilimali za nchi. Pia maradhi haya yanaweza kuwa mzigo kwa matumizi ya afya katika juhudi za kudhibiti maambukizo na huduma za utibabu ambazo ni ghali sana. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, watoto ambao wanazaliwa na maambukizo ya VVU wana uwezekano mkubwa wa kufariki ukilinganisha na watoto ambao wamezaliwa bila maambukizo. Wana uyumkini mkubwa wa kulazwa hospitali mara kwa mara hao watoto ambao wana maambukizo ya VVU, na wengi wao hufariki hata kabla kufika miaka miwili. Watoto wanaozaliwa na homa ya ini B wapo katika uwezekano mkubwa kupata usugu wa maradhi hayo ambao hupelekea athari kwa ini zikiwemo ini kusinyaa, kushindwa kufanya kazi na vile vile kupata saratani ya ini. Mama wajawazito wenye maambukizo ya kaswende nao huwa na uwezekano mkubwa wa mimba kuharibika, kuzaa mtoto akiwa tayari ameshafariki au kuzaa mtoto mwenye uzito mdogo ikiwa ni pamoja na kuzaa mtoto njiti. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali yetu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ikiongozwa katika eneo hili la sekta ya afya kwa kushirikiana na washirika wetu wa maendeleo na wadau mbalimbali, imewekeza kwa miaka mingi kudhibiti maambukizi na kuwatibu watu wote wanaoishi na maradhi haya thakili. Mafanikio makubwa sana yamepatikana katika kupunguza kasi ya maambukizo mapya na kuwatibu wale wote wanaoishi na maambukizo hayo. Hata hivyo, pamoja na jitihada zote hizi, wananchi hasa watoto na mama wajawazito bado wanakabiliwa na uwezekano wa kupata maambukizo ya maradhi haya kutokana na kuendelea kuwepo kwa mazingira yanayochangia kutokea kwa maambukizo. Hivyo basi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaungana na mataifa yote ulimwenguni kwa lengo la kutokomeza maradhi haya duniani kote ili yasiwe tena tishio la afya ya jamii ifikapo mwaka 2030. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama tunavyojua, taifa lolote ili liweze kukua kiuchumi hutegemea kwa kiasi kikubwa wananchi wake kuwa na afya bora na kuwa na uwezo mzuri wa kufanya kazi. Ili uwezo huo uweze kupatikana kwa wananchi hao, kuna mwingiliano mkubwa wa ukuaji mzuri wa kifikra na afya bora kwa watoto wetu wakiwa katika umri wa utotoni kwao. Kutokana na ukweli huu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo inaendelea na mikakati yake ya kuimarisha upatikanaji wa huduma bora na sahihi ya afya kwa wananchi wote. Aidha, serikali imekuwa ikitilia mkazo zaidi katika kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za mama na mtoto, ikiwemo uimarishaji wa majengo pamoja na kupata vitendea kazi, dawa zote muhimu na vifaa vya kisasa kwa lengo la kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa wakati na kwa ufanisi zaidi ili kupunguza vifo vya athari nyingine za muda mrefu. Mkakati huu, ndugu wageni waalikwa, ni mkakati shirikishi ambao utatusaidia kuimarisha huduma zinazotolewa katika vituo vyetu vya afya pamoja na vituo hivi vya jamii. Mkakati huu utaimarisha huduma za afya mama na mtoto, huduma za kudhibiti na kutokomeza maradhi yote yanayopatikana kwa njia ya kujamiana ama kusambazwa kupitia mama kwenda kwa mtoto, ikiwemo maradhi haya kama ukimwi, homa ya ini B, kaswende pamoja na maradhi mengine ya kujamiana kama kisonono na mengine. Kwa mkakati huu tunategemea kupiga ndege wengi kwa jiwe moja ili kupata mafanikio makubwa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni juzi tu tulisimamia uzinduzi wa mkakati wa kuchangia vifaa vya kutolea huduma za mama na watoto Zanzibar kwa kushirikiana na wenzetu wa shirika la AMREF, na zoezi hili bado linaendelea vizuri tu. Na mie kwa sababu nilikuwa pia mdau katika yale matembezi ambayo mheshimiwa tulikuwa wote tumefanikisha kwa kiasi kikubwa sana. Na leo hii Mama Mariam anasimama vile vile kuzindua mkakati kabambe wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wa kutokomeza maambukizo ya VVU, homa ya ini na kaswende kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Mkakati huu ambao utagharimu jumla ya fedha dola za Kimarekani 1,683,036, hizi zikiwa sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 3 milioni 900 milioni 904 laki 643 elfu 520.
Vile vile napenda kuhakikishia na kuahidi kuwa nitakuwa mstari wa mbele katika kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wananchi ili kufanikisha lengo la kupunguza vifo vya mama na watoto. Mama Mariam yeye akiwa kama vile vile mwenyekiti wa Maisha Bora Foundation anasema anahakikisha na anawaahidi kwamba atakuwa mstari wa mbele katika kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wananchi wote ili tuweze kufanikisha lengo la kupunguza vifo vya mama pamoja na watoto. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, lazima tujue kuwa mkakati pekee vile vile hauzuii maambukizo wala hautatibu wagonjwa, lakini ili tufanikiwe dhidi ya maradhi haya na yasiwe tatizo kwetu sote, ni muhimu kwa wananchi watumie huduma hizi kwa ukamilifu na kwa kutekeleza kwa mashirikiano kila hatua, maelekezo na nasaha kutoka kwa wataalamu wetu wa afya. Na vile vile anawaomba wajawazito mambo yafuatayo. Kwanza, wajawazito wote wajitahidi kufika kituo cha afya mara tu wanapobaini kuwa ni wajawazito, aghalabu inakuwa chini ya wiki 6. Vile vile ni muhimu sana kufika katika kipindi hiki ili waweze kupimwa, lakini pia kupatiwa matibabu kwa wale ambao watabainika kuwa na maambukizo. Hii itapunguza sana uwezekano wa mtoto kuambukizwa hapo baadaye. Lakini pili, anawaomba waendelee kupima ujauzito. Mama wajawazito waendelee kupima ujauzito wao si chini ya mara 8 ili kuweza kupimwa mara kadhaa na kuhakikisha mtoto atakayezaliwa hatakuwa na maambukizo wala athari ambazo zinaweza kuepukika. Lakini tatu, anawaomba ukifika wakati wa kujifungua, basi wajawazito wote wakajifungulie katika vituo vyetu vya afya kama vile ambavyo tunashauriwa na wataalamu wa afya. Lakini jambo lingine la nne, anasema kwamba ni muhimu sana wajawazito wanahitaji msaada mkubwa kutoka kwa wenzi wao wanaume. Kwa hivyo matokeo ya mkakati huu utategemea sana kina baba kuanzia ngazi ya matunzo, kuwapa moyo na vile vile ikiwezekana kuwasindikiza wajawazito kwenda kituo cha afya na kujifungulia katika kituo cha afya. Natoa msisitizo kwamba kina baba na wao wafuate taratibu hizi mara tu wanapojua mke wake ni mjamzito, mwenza wake ni mjamzito, basi ahakikishe sana na kuwa naye pamoja, kwanza kwa kutambua hiyo hali, lakini vile vile kwenye eneo hili la matunzo na kuwapa moyo, psychological support, kuwapa moyo, lakini vile vile wawasindikize wajawazito kwenda kituo cha afya na vile vile wasisitize, wasimamie kwamba wajawazito hao wajifungulie katika vituo vya afya. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nachukua fursa hii kuwashukuru sana Shirika la Umoja wa Mataifa la Mapambano dhidi ya Ukimwi Duniani UNAIDS kwa kupatia msaada wa kujenga mazingira kuandaa mkakati huu ambao utauzindua kwa niaba ya Mama Mariam baadaye, na vile vile kuhamasisha kuongeza kasi katika mapambano ya kuzuia maambukizi ya maradhi haya thakili kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Michango yenu imesaidia sana juhudi za serikali kwa kuhakikisha tunapunguza madhara maradhi haya ili kuwe na taifa lenye afya njema pamoja na uchumi imara. Vile vile nachukua fursa hii adhimu kupongeza uongozi wa Wizara ya Afya kwa kusimamia na kufanikisha utengenezaji wa mkakati huu. Naomba kwa niaba ya Mama Mariam Mwinyi niseme hongereni sana Wizara ya Afya. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nawapongeza kwa dhati kabisa watendaji wote wa Wizara ya Afya kwa kuendelea kutoa huduma nzuri kwa wananchi pamoja na jitihada zao za kutoa huduma zenye viwango ambavyo vinakubalika. Hata hivyo, ningeomba tuzidishe bidii kwa kuwahudumia wajawazito ambao wanakuwa na changamoto nyingi za kiafya ikiwemo za kiakili vile vile, lakini wajawazito vile vile wanakuwa na changamoto nyingi katika maeneo ya kijamii. Ni wajibu wetu sote kujitahidi kuongeza bidii, kutoa huduma bila ya unyanyapaa, bughudha, lugha zisizostahili na vile vile kuwakwaza wananchi ambao wanafuata huduma zetu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wananchi wote ambao tumejumuika pamoja leo katika uzinduzi wa mkakati huu, lakini vile vile tunalishukuru sana shirika la Umoja wa Mataifa La kudhibiti maambukizi ya ukimwi UNAIDS kwa kushirikiana nasi katika utengenezaji pamoja na uzinduzi wa mkakati huu. Shukrani za kipekee ziwaendee wadau wote wa afya pamoja na washirika wote wa maendeleo kwa nia zao njema za kuwapatia wananchi huduma katika mazingira mazuri na ya kuridhisha. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya maelezo haya sasa nipo tayari kuzindua mkakati wa kutokomeza maambukizi ya VVU, homa ya ini na kaswende kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.